Tutakufa kama nyani, tutakufa kama nyani vile vile, msaada hatuna.
Ni vilio na simanzi vimetawala katika kijiji cha Mkata, wilaya Mvomero, mkoani Morogoro, baada ya mfugaji aliyefahamika kwa jina la Tumbeane Abdalla mwenye umri wa miaka 45 kuuawa na tembo nyakati za usiku wakati akirejea nyumbani. Kamera za Ayo TV zimefika hadi katika kijiji hicho na kuzungumza na baadhi ya mashuhuda wa tukio hilo, ambapo wamesema kuwa changamoto ya tembo imekuwa kubwa katika kijiji hicho, hivyo ombi lao kwa serikali kuona namna ya kuweza kurejesha tembo hao katika hifadhi ya taifa ya Mikumi. Ripoti za Ayo TV na millardayo.com kutoka Morogoro. Mimi ni Jacob Sonyo.
Ndio nikapigiwa simu usiku kwamba mwanao Tumbeine ameuawa na mnyama tembo. Ikabidi tutoke usiku huo huo na kufika eneo la tukio. Kweli tukamkuta marehemu ameuawa, alichomwa na meno mgongoni na jino limetokea upande wa pili tumboni, lakini pia alichomwa na kwenye mguu mpaka ng'ambo ya pili. Lakini walikuja watu wa TANAPA pamoja na kituo cha polisi Doma, walikuja na daktari, wakaja wakamfanyia uchunguzi, lakini pia waliruhusu mwili wa marehemu jana hiyo saa 7 usiku tukapeleka mochwari mkoani Morogoro. Lakini leo jitihada ndio hizo, tumemleta marehemu kuja kumzika. Lakini kama babake mdogo ninaumia sana na ninasikitika kwa sababu marehemu ameacha wake wawili na watoto wengi tu, zaidi ya watoto 15. Kwa hiyo tayari watoto wa marehemu, wajane tayari wameshampoteza mtu muhimu ambaye alikuwa anategemewa.
Jina naitwa Kibibi Mtukunyi, ni mkazi wa Mkata. Sisi tunasumbuliwa na hao wanyama wa tembo, hasa watoto wanapoenda shuleni. Yaani tuna shida, yaani watoto wanaenda shule wanakutana na tembo, ukiwazuia watoto wanawaambiwa shuleni watoro. Yaani sisi tunasumbuliwa na matembo.
Na baada ya kupata taarifa, kama mwenyekiti wa kijiji tuliwasiliana na uongozi wa TANAPA ambao ni majirani zetu Mikumi National Park, nao pia walifika, tuliungana pamoja. Lakini pia taarifa nilitoa kwa mheshimiwa mbunge, mheshimiwa diwani, mheshimiwa mkuu wa wilaya, taarifa wote walikuwa wamezipata. Na baada ya hapo ushirikiano uliendelea na jamii kwa jumla walifika. Marehemu amepelekwa mochwari jana saa 7 ya usiku na hatua zingine zimeendelea, na baada ya kufika mochwari kwa leo mwili ndipo ulipokuwa umerudishwa hapa.
Majina yangu ni afisa uhifadhi mkuu David Kadomo kutoka Hifadhi ya Taifa ya Mikumi. Ni afisa wa kitengo cha ujirani mwema katika hifadhi yetu ya Mikumi. Kufuatia tukio lilitokea leo, kama hifadhi tunawapeni pole wote ambao wamefikwa na shida hii, hasa familia ya marehemu na ndugu wote wa karibu kufuatia tukio hili ambalo limetokea, ambapo mwenzetu ameweza kutwaa na kwa kupata tukio la kuuawa na tembo. Ni tukio la kusikitisha na sisi kama hifadhi tumesikitishwa, na kwa kweli tunafanya jitihada mbalimbali zinazohakikisha kwamba angalau madhara mengine hayatokei. Kama hifadhi na kupitia wizara yetu na Maliasili na Utalii, hifadhi tumetenga kikosi maalum kwa ajili ya kufanya doria katika maeneo yote ya kata hizi, kwa maana ya kata ya Doma, kata ya Msongozi, kata Mangae, kufanya doria kuhakikisha kwamba tunadhibiti wanyama hawa wasije wakaleta madhara kwa binadamu. Lakini kulingana na ukubwa wa eneo, changamoto hizi wakati mwingine zinajitokeza, lakini kwa kweli tunafanya kazi usiku kucha, askari wetu hawalali kuhakikisha kwamba wanyama hawa wanadhibitiwa. Tukio lililotokea jana limetokea majira ya usiku, na uzoefu wetu unaonyesha kwamba tembo huwa anakuwa anafanya kazi zaidi sana usiku zaidi kuliko hata mchana. Na wito ambao tunautoa kwa wenzetu wanaopakana maeneo ya hifadhi ambapo wanyama wanapita, ni vizuri kuchukua tahadhari inapotokea sasa ni usiku. Kama huna ulazima wa kwenda popote tunapokwenda, ni vizuri ukatulia nyumbani.
Kwa sababu usiku uoni wako unakuwa ni hafifu, na vile vile wanyama hao sasa wanakuwa wao ni rahisi kuweza kukuona na hatimaye kuweza kukushambulia.